نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati al-Jumaa. Na kama alivyotujumuisha katika sehemu hii tukufu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie ibada yetu hii na ibada zetu zote, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Ahibati fillah, sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile ama katika huu ulimwengu ni kuwa tunatofautiana hata katika maumbile yetu. Mwingine ni mrefu na mwingine ni mfupi, mwingine ni mnene na mwingine ni mwembamba, mwingine mwekundu na mwingine mweusi na mwingine mweupe. Tunatofautiana. Na kama vile tunatofautiana katika maumbile aliyotuumba nayo Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunatofautiana katika muamala, katika kuamiliana. Katika kuamiliana mtu na nduguye ama mwanadamu mwenzake, huwa kunapita ama kunatokea kupishana, kunatokea kukhtalifiana. Jambo kama hili likiwa halina budi katika maisha yetu kama wanadamu, la muhimu ni kuangalia namna gani sisi tutatakikana tuamiliane na muamala wetu unafaa kuwa katika mfumo upi. Maudhui ya khutba yetu ya leo ni tuamiliane na watu kwa akhlaqi zetu, sio zao. Tuamiliane na watu kwa akhlaqi zetu, sio zao. Hii ndio itakuwa maudhui yetu biidhnillah katika jumaa ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa. Mu'min ambaye kwamba amekamilika katika imani yake, aliyefika daraja ya kamal, ya ukamilifu katika imani, ni yule ambaye kwamba ahsanuhum khuluqa, ni mwenye tabia nzuri zaidi. Yani ukitaka kufika daraja za juu za imani, basi ujipambe na akhlaqi na tabia zilizokuwa nzuri. Bali akabainisha vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatuambia, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa.
Katika wale ambao kwamba watakuwa karibu zaidi na mimi na wale ambao kwamba ni wenye kupendekeza zaidi kwangu, yani wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapenda zaidi na watakuwa karibu na yeye siku ya Kiyama, ahasinuhum akhlaqa, ni wale ambao kwamba wana tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo ndugu yangu, ukitaka kukamilika katika imani, ukitaka kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, bali ukitaka kupata mahaba ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, thamani yake ni kuwa na husnul khuluq, tabia zilizokuwa nzuri. Na ndio naona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoeleza lengo na hadaf ya yeye kutumilizwa, alisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa si kwa lengine, bali ni kwa kutimiza tabia zilizokuwa nzuri, tabia njema. Mtume ametumilizwa na mingi, ametumilizwa na tauhid, Mtume ametumilizwa na ibadat, Mtume ametumilizwa na akhlaq, ametumilizwa kwa mambo mingi, lakini hakutaja isipokuwa tabia zilizokuwa njema, kuonesha kukisha tengea hapa, kukisha tengezeka hapa kwenye tabia njema, na kule kwengine kutatengezeka. Utakapokuwa na husnul khuluq, basi na imani yako itakuwa ni ya juu ya ukamilifu. Bali utakapokuwa na husnul khuluq, ndo utajulikana kama abid ambaye kwamba ameshikamana na ibada inavyotakikana. Maulama wanatuambia mizanu tadayuni khuluqul mutadayini, mizani ya kumpima mtu umjue kuwa mtu huyu ana tadayun, mtu huyu amejipamba na dini, si kuangalia mavazi anayovaa, si kwa kuvaa nguo kanzu nyingi ama kuvaa makofia ama milemba mikubwa. Hiyo sio mizani ya tadayun. Humjui mtu kuwa ameshikilia dini kwa kupitia mavazi yake, bali mizani ya tadayun khuluqul mutadayini, tabia za yule mutadayin. Ikiwa mtu ataswali safu ya kwanza, kanzu haimtoki na kilemba ama na kofia, ukiangalia madhari yake yamekaa kidini, picha yake ya nje, lakini akitoka pale nje, wa kwanza kutukana ni yeye, wa kwanza kusengenya ni yeye, wa kwanza kuudhi majirani kule nyumbani ni yeye. Atakuwa vipi amebeba picha ya tadayuni mtu kama huyo? Kwa hivyo mizanu tadayuni khuluqu almutadayyin, mizani ya kujua mtu ameshikilia dini na amejipamba na dini ni tabia zile alizokuwa nazo. Kwa hivyo hakuna kama al-akhlaqul hasana ama husnul khuluq, hakuna kama tabia zilizokuwa njema. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anahimiza mara nyingi katika ahadithi zake na kubainisha fadhila zake. Na ukirudi ukisoma ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bila ya takrar, bila ya kurudiana, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi unaweza kuipata hadithi hiyo hiyo ipo katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, ukapata hadithi hiyo hiyo iko katika Jami' ya al-Imam at-Tirmidhi, ukapata hadithi hiyo hiyo iko katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani. Unaweza kuipata katika vitabu 20 vya hadithi. Kwa hivyo tunazungumzia hadithi bila ya kukaririka. Idadi yake maulama wanatuambia zipo 60,000 hadithi bila ya kukaririka, zipo 60,000. Katika 60,000, 5,000 zinazungumzia ibada, zinazungumzia habari za waliokuwa kabla yetu, zinazungumzia mawaidh, zinazungumzia fitna za akhiru zaman, zinazungumzia mambo yote yale mengine, na 55,000 zinazungumzia akhlaq. Hadithi 55,000 katika hadithi 60,000 za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia akhlaq, zinazungumzia tabia njema, ili ujue daraja ya akhlaqi katika sharia, ili ujue nafasi ya tabia njema katika dini. Hadithi 55,000, angalia ni percentage kubwa iliyokuwa kiasi gani. Hadha in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala makanati makarim al-akhlaq. Ikhwata al-iman wal-islam, tukishajua hilo kuwa tabia njema Ndio mizani ya kumpima mwenye dini. Tukishajua kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema, tukishajua kwa asilimia kubwa ya sunna inazungumzia tabia njema, basi vipi mimi na wewe tutaamiliana na watu pamoja na kuwa tunatofautiana katika maumbile? Bi akhlaqika la bi akhlaqihim. Watu wanatofautiana. Katika watu kuna waongo, katika watu kuna wanafiki, katika watu kuna waizi, katika watu kuna makhain. Kila sampuli ya tabia mbovu ipo. Lakini swali ni kuwa, je, yule atakayekuja kukuongopea ama kukudanganya na wewe utarudisha hilo hilo? Amekwambia uongo na wewe umwambie uongo? Amekuibia na wewe umuibie? Amekudhulumu na wewe umdhulumu? Amekufanyia khiana na wewe umfanyie khiana? Je, kunatakikana almuamala bilmithl, mtu umlipize vile vile alivyokufanyia? Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? La wallah. Mwenyezi Mungu anatuambia idfa billati hiya ahsan. Mtu amekufanyia mabaya, mregeshee mazuri, usiregeshe mabaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza katika hadithi yake akatuambia, la takunu immaa, musiwe immaa. Immaa ni mtu sampuli gani? Anasema Mtume, in ahsana nnasu an tuhsinu, watu wakifanya mema, wakifanya mazuri na nyinyi mnarudisha mazuri. Wa in asau, na wakifanya kinyume, wakifanya mabaya, an tuidu isaatahum, na nyinyi mnarudisha mabaya. Amekuibia unamwibia, amekufanyia khiana na wewe unamfanyia khiana. Mtume asema la, usiwe hivyo, usiwe immaa. Tayib, tufanye nini ya Rasulullah? Asema walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau alla tuidu isaatahum. Watu wakifanya mema na nyinyi rudisheni jema, lakini watu wakifanya maovu nyinyi msirudishe ovu. Ittaqillaha haithuma kunt. Mwenyezi Mtume ashatupa mizani ya muamala kitambo kati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunt, popote ulipo. Huu ni muamala kati yako na Mola wako. Jua kuwa kuna muraqaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona popote ulipo na anaona kile unachokifanya. Kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na katika muamala kati yako wewe na nafsi yako, unapofanya jambo lilokuwa ni baya, Mwenyezi Mungu ama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lifuatilize na jambo la kheri zuri, tamhuha, lipate kufuta lile baya. Kwa hivyo kati ya muamala wako na Mwenyezi Mungu takwa, na muamala wako na nafsi yako, ukifanya baya fatiliza zuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na katika muamala wako na watu wengine amiliana nao kwa tabia zilizokuwa nzuri. Namna atakavyokufanyia mtu, akufanyie ubaya atakaofanya, lakini wewe usiregeshe kwa ubaya. Na mfano wetu mkubwa katika hilo ni Rasulullah, ambaye kwamba ndio kudwa wetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika munacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume alikuwa akiamiliana nao vipi wale ambao kwamba wanamfanyia mabaya? Anakuja bedui Arabi, anamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo zake. Sayyiduna Anas anasema Mtume alikuwa amevaa nguo kidogo khashin, nzito, mpaka ikaacha alama katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo kibaya anamfanyia Mtume, kiumbe kilichokuwa bora, na maneno yaliyokuwa ya ukosefu wa adabu kwa juu, amwambia ya Muhammad, a'tini min mali llahi alladhi atak, ewe Muhammad, amuita kwa jina lake. Na tumekatazwa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, msimwite mtume kama mnavyoitana nyinyi, lakini anamuita kwa jina lake, alafu amwambie nipe katika mali ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Anatumia na lugha ya kijeuri. Nini alichokifanya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Je, alimgeukia na kofi ama na ngumi? Je, alimtolea maneno makali? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabasamu, kisha akaamrisha apewe, akapewa kile alichokuja kukifuata. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alipoingia Makka kuifitahi, anakwenda kupambana na watu ambao kwamba wamemtesa, watu ambao kwamba wamemuudhi, Watu ambao kwamba wamemtoa katika mji wake, watu ambao kwamba wamempiga vita, bali mpaka kufikia kupanga kumuua Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini anaingia anawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mnadhania mimi nitawafanyia nini? Kama ni mimi na wewe tumefanyiwa yote yale, tungejua ni nafasi nzuri ya kurevenge, tutafanya intiqam. Huyu siku zote mimi amenitesa, leo nafasi yangu mimi ya kupambana naye. Lakini mtume hakufanya hilo, aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewacha huru, nimewasamehe. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Anatoka mji wa Makka anahamia Madina katika usiku wa hijra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamuacha ibni ammi yake Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu alale katika kitanda chake na abakie pale. Unajua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwacha Sayyidina Ali abakie katika nyumba yake? Kwa sababu kuna amana za watu pale, ili apate kuziregesha. La ilaha illa Allah. Watu wenyewe kina nani? Wenye hizo amana ni kina nani? Ni wale wale ambao kwamba mchana wanampiga vita, ni wale wale ambao kwamba mchana wanapanga kumuua, wanamfanyia kila vitimbi, wanamwagia matumbo ya ngamia, wanamwekea choo na miba katika njia yake, wanamfanyia kila sampuli ya madhara. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyiduna Ali, bakia uregeshe amana za watu. Ilikuwa sio ndo fursa? Mimi natoka mji ni bebe zote hizi, niseme ni ghanima, hao watu bana mushirikina hawa makafiri, haya mali yao ni ghanima, mimi ni yale. La, Mtume hakuwa hivyo. Wenyewe walikuwa wakimtambua kama as-sadiqul amin. Pamoja na vita vyote wanavyompiga mchana, usiku wanarudi kwake, wanampa amana awaekee, kwa sababu wanajua hakuna anayeweza kuhifadhi amana zao kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na wamefanyia khiana wakimfanyia vitimbi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudisha hilo kwa khiana, anamweka Sayyidina Ali aregeshe amana zao. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anaifanyia ubaya hamregeshei kwa ubaya, kwa sababu yeye anaamiliana nao kwa akhlaki zake, kwa tabia zake, si kwa tabia zao. Ikiwa anayekuibia utamwibia, anayekufanyia khiana na umfanyie khiana, anayekwambia uongo na wewe umwambie uongo, kila anayekufanyia uovu na wewe umregeshe. Kwanza utakuwa na tofauti gani, ama kutakuwa na tofauti gani kati yako na yake? Pili, ikiwa kila uovu utakaofanyiwa na mtu utaregesha uovu ule, basi sifa zote mbovu zilizoko ulimwenguni zitakusanyika kwako, kwa sababu kila anayekufanyia uovu na wewe unamregeshea. Lakini mu'min anaamiliana na Allah. Hata katika kuamiliana na waja wa Mwenyezi Mungu bado anamtazama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Mungu ameniamrisha nini? Mwenyezi Mungu ameniamrisha kuhifadhi amana. Kwa hivyo hata kama huyu atanikhini katika amana yangu, mimi nitaihifadhi amana yake. Ndipo pale Mtume akisema, addil amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak, tekeleza amana kwa yule ambaye kwamba amekuamini, wala takhun man khanak, wala usimkhini anayekufanyia khiana. Hata akakufanyia khiana yeye, wewe usimkhini. Kwa nini? Kwa sababu yeye kufanya khiana tabia yake, ama wewe watakikana uamiliane naye kwa tabia yako wewe, siyo yake. Ukirudisha khiana kwa khiana, umeamiliana kwa tabia yake. Watakikana uamiliane kwa tabia yako wewe, usimkhini yule ambaye kwamba amekufanyia khiana. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na ndio tarbia na malezi ambayo kwamba amewapa maswahaba zake, na ndio tarbia ambayo kwamba tabiina wameipata kutoka kwa maswahaba. Sayyiduna Abu Bakr, ukisoma katika vitabu vya tarikh na siyar, anakuja bwana kwa Sayyiduna Abu Bakr amwambia, la asubbannaka sabban yadkhulu ma'aka qabruk, la asubbannaka sabba, nitakutukana tusi ambalo kwamba litaingia na wewe katika kaburi lako, halitasahaulika kabisa. Sayyiduna Abu Bakr anamtazama, anamwambia yadkhulu ma'aka la ma'i, hilo tusi litaingia na wewe katika kaburi lako, litaingia na mimi katika kaburi langu. Uliotukana ni wewe, uliotoa maneno machafu ni wewe, hisabu inayokusubiri ni wewe kule mbele, si mimi. Hilo tusi kama utalitoa litoe, Mimi hutopata jibu kutoka kwangu, lakini ujue kuwa halitoingia na mimi katika kaburi langu, litaingia na wewe katika kaburi lako. Unaona sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hii ndio tarbia walioipata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabiina waliokuja baada yao. Vile vile tabia ilikuwa ni hii hii. Al-Ahnaf ibn Qais, mmoja katika mabwana wakubwa waliopigwa mfano ama waliopigiwa mfano katika hilm na upole. Al-Ahnaf ibn Qais safari moja anatembea njiani, kuna mtu anamfuata nyuma anamtukana. Bwana amelipwa pesa ili amtukane Ahnaf ibn Qais, akasirike, atokwe na maneno machafu. Hatujamuona mtu akikasirika, hebu mtukane maneno mabaya tumuone angalau na yeye akitukana. Anamtukana Ahnaf ibn Qais, anatembea anaelekea mtaani kwao. Walipofika karibu na mtaani, amwambia ndugu yangu, akasimama kwanza, amwambia ndugu yangu, maliza yote uliokuwa nayo, manake tukiingia kule utatandikwa, sitaki ufikwe na mabaya. Yani kama bado kuna matusi mengine ndani mwako watakuyatoa, yatoe yote, yamalize, alafu nenda zako na mimi niingie mtaani, manake kuna vijana kule watakutandika. Ahnaf ibn Qais alikuwa sayyidu qaumihi, alikuwa ndio bwana wa watu wake. Kama wanavyosema maulama, alikuwa akitoa upanga, mipanga 1000 ishatoka bila kujulikana nini kilichomkasirisha, kila mmoja yuko tayari kumtetea. Alafu leo aingie mtu aende akimtukana, atawachwa kweli? Atamalizwa. Wewe pamoja kuwa umemtukana, lakini sitaki mabaya kufikie, maliza hapa hapa alafu uende na mimi nende. Safari moja anakuja mtu kwa Ahnaf ibn Qais, anamwambia la in qulta li kalima latasma'anna minni ashara, kama utanitolea neno moja tu utasikia maneno 10 kutoka kwangu. Si ndio ule ubabe tulokuwa nao? Si ndio tunapodanganyana? Mtu utasikia msifu mwenzake, yule bwana si mtu wa kawaida, shujaa, hataki machezo. Kwa nini? Fulani amempa tusi moja akampa 10, haregeshi moja kwa moja, yule aregesha moja kwa 10. Hakuna anayesubutu kumkaribia. Sisi tunaona ndo ushujaa, sisi ndo tunaona ni wanaume, lakini ni kinyume kabisa. Ahnaf ibn Qais anaambiwa ukisema neno moja mimi nitakupa maneno 10. Anacheka tu, amwambia la in qulta li ashra lan tasma'a minni kalima. Amegeuza kabisa, amwambia wacha moja kwa 10, lau wewe ndo utanitukana mimi maneno 10, utanitolea maneno 10 mabaya, hutosikia hata moja kutoka kwangu. Lau utatoa maneno 10 kuniambia mimi kwangu hutosikia hata moja. Kwani kila atakayetoa neno ndo atajibiwa. Mshairi asema lau kullu kalbin awa alqamtahu hajara asbaha as-sakhru mithqalan bidinari. Asema lau kullu kalbin awa, lau kila mbwa atabweka, alqamtahu hajara, utampura mawe. Kila jibu likibweka wewe unampura mawe. Asema basi mawe yatauzwa kwa kilo, yatakuwa yanapimwa, badala ya kupatikana njiani yatakuwa hayapatikani tena njiani, yatakusanywa yauzwe. Manake kila ambaye kwamba jibu atakayebweka utakuwa ukimpiga mawe. Kwa hivyo si yeyote ambaye kwamba atafungua mdomo wake kukutolea maneno wewe watakikana umjibu. La, idfa billati hiya ahsan, rudisha kwa kile kilichokuwa kizuri. Kwa hivyo amilu nasa bi akhlaqikum la bi akhlaqihim, amilianeni na watu kwa akhlaqi zenu, kwa tabia zenu, si kwa tabia zao. Katika visa vyenye ibra, moja katika wazee wenye hikma alikuwa amekaa karibu na mto, mara akamuona scorpion ameanguka katika ule mto na anashindwa kujisaidia kutoka pule ndani ya maji. Sasa akapeleka mkono ataka kumuokoa. Yeye khuluq yake ni anapomuona mtu yuko katika shida amsaidie, amuokoe. Akipeleka mkono, scorpion amemuuma. Karudisha mkono, maumivu makali, lakini akakaa kidogo, yalipotulia ile maumivu akapeleka tena mkono, akaumwa tena. Kuna bwana yuaona lile tukio, alipokuwa ataka kupeleka mkono wake mara ya tatu, amwambia mzee, wewe hupati somo, hupati ibra, umeumwa mara mbili na bado ataka kupeleka mkono mara ya tatu. Akapeleka mkono tena, Akafanikiwa kumuokoa yule scorpion. Kisha akamrudia yule bwana akamwambia, scorpion kuuma ni tabia yake na maumbile yake, na mimi maumbile yangu ni kuwa na huruma na kuwa na atfu. Siwezi kuona kitu cha zama nikakiwacha. Kwa hivyo mimi sitoamiliana naye kwa tabia yake, hata kama ameniuma mara moja mbili, nitavumilia, nitamtoa. Angalia watu walivyokuwa na hikma. Lakini haimaanishi tukisema hilo kuwa ikiwa anakuuma na anakuuma na wala hana namna, ukae hapo hapo mpaka ujifikishe wewe katika maumivu ama uangamie. La, kwa taka utakayokuwa nayo, ile nguvu atakayokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi. Yule ambaye kwamba anakukosea, jitahidi wewe kulitatua lile kosa kwa muamala na akhlaq zilizokuwa nzuri za kiimani na Kiislamu, lakini isifike mpaka kuangamia. Kuna dirasa ilifanywa, research, katika kumwangalia chura, frog, anahimili kiasi gani. Katika ile dirasa kulichukuliwa sufuria ikatiwa maji, akaingizwa chura ndani, ikawashiwa moto. Yale maji yakawa yanaanza kupata moto, chura yuko ndani. Katika power alizopewa chura na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kuenda na hali ilivyo. Maji baridi anayavumilia, ya moto pia anayavumilia. Na ni mtu mshupavu, yani hakubali kushindwa haraka. Kwa hivyo yule chura akabakia pale pale ndani, maji yanashika moto bado yupo ndani, mpaka maji yanachemka bado yupo ndani, sufuria ipo wazi. Na chura kwa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu aweza kuruka, akatoka nje ile sufuria, lakini hakutoka mpaka kafariki mule mule ndani kutokamana na kuchomeka. Hii dirasa wakaisoma maulama, wakasema nini ambacho kwamba kilimfanya chura abakie mpale mpaka kumalizika? Wasema ni ile israri aliyokuwa nayo na azima kuwa hakubali kushindwa, ataka kubaki pale pale. Kwa hivyo mimi nitapambana mpaka dakika yangu ya mwisho. Usiwe kama chura, usiwe kama chura ukaangamia. Vumilia, kaa pale kwenye yale maji, yache yashike moto, yachemke, lakini ukiona yanakushinda nguvu, ruka utoke. Kwa hivyo msaidie mwenzako anayekukosea, amiliana naye kwa akhlaki zako. Ukimwona sasa anavuka mipaka, mwekee mpaka wake, usikubali kufika katika kuangamia. Kwa hivyo amilu nasa bi akhlaqikum la bi akhlaqihim, waamilieni ama amilianeni na watu kwa akhlaki zenu, si kwa akhlaki zao. Sayyiduna Ali ibn al-Husayn, kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari moja anakuja bwana anamwambia fulani amekutukana, anamwambia nipeleke kwake. Yule mtu akafurahi, ajua anakwenda ku revenge na yeye anaenda kutoa matusi, anajua anaenda kuona sinema ya bure. Anakwenda naye mpaka kwa yule bwana. Sayyidina Ali ibn al-Hussein akifika pale anamwambia, yamenifikia maneno kuwa umenitukana. Ikiwa ni kweli umenitukana, basi ni moja katika mambo mawili. Ima hilo jambo kweli liko kwangu, namuomba Mwenyezi Mungu msamaha, nisamehe kwa hilo kosa. Ama ni jambo haliko kwangu, namuomba Mwenyezi Mungu akusamehe wewe hilo kosa. Akageuza njia akaenda zake. Ushaona tabia sampuli hii, pamoja na kutukana, lakini namwambia ikiwa ni kweli Mwenyezi Mungu anisamehe mimi, na ikiwa si kweli Mwenyezi Mungu akusamehe wewe kwa kunizulia. Hivi ndivyo walivyokuwa asada, hivi ndivyo walivyokuwa mabwana wakubwa waliotangulia, walikuwa hawarudishi kabisa baya kwa baya. Kwa hivyo sio kila atakayekwambia uongo na wewe mwambie uongo, sio kila atakayekuibia na wewe muibie, sio kila atakayekufanyia khiana na wewe umfanyie khiana, sio kila atakayekutusi na wewe umtusi, sio kila anayekufanyia jambo na wewe ufanye. Utakuwa umekusanya akhlaki mbovu zote ambazo kwamba ziko kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali kuwa imma kabisa, usikubali kuwa wewe unaenda na watu vile walivyo wao. La, nenda na watu vile ulivyo wewe. Zile akhlaki ulizofundishwa wewe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile tabia ambazo kwamba umefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu amekufanyia ubaya, idfa billati hiya ahsan, rudisha kwa zuri. Na natija inayopatikana nini baada ya hapo?
Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, yule ambaye kwamba kuna uadui kati yako na yeye, anapokufanyia baya ukarudisha kwa jema, basi utaona kaannahu waliyun hamim, anakuwa ni kipenzi au tena ni adui, kwa sababu umeregesha baya kwa jema. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Lakini si yoyote, ni daraja ya juu, mpaka mtu apige moyo konde, mpaka mtu aidhibiti nafsi yake, kwa sababu sisi wanadamu mara nyingi tunapenda intiqam, tunapenda kurevenge. Sisi mara nyingi tunapenda, tunaona kama ni udhaifu pengine mtu akisamehe. Mtu amekosea, ukiambiwa msamehe, sema nitaonekana mimi sina maana, nitaonekana mimi ni dhaifu. La wallah, kusamehe hakuja kuwa udhaifu hata siku moja. Mazada abdun biafwin illa izza, imekuja katika hadithi, mja hajaongezeka kwa kupitia kusamehe isipokuwa izza anayoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mafundisho aliyotupa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sisi kujipamba na akhlaqi zilizokuwa njema, ndizo zitakazotuweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndizo zitakazoturuzuku mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ndizo zitakazotufikisha katika daraja ya ukamilifu katika imani. Akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husna alkhuluq, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.